Kwenye idadi ya vituo, awali tulikuwa na vituo 4701, lakini kabla hili liliandaliwa siku 8 kabla. Kwa hiyo Nyamagana na Ilemela, baada ya kuzingatia kwamba kituo kimoja kisizidi watu 450, kwa hiyo idadi imeshuka, lakini awali ilikuwa 4701. Marekebisho yote yameshafanyika. Lakini uchaguzi ni fedha, uchaguzi ni watu. Kwa hiyo napenda kuhakikishia kikao chako fedha ambayo ilitoka serikali kuu tuliidhinishiwa shilingi bilioni 4 milioni 170 laki tatu na sitini na 360. Fedha hizi zote zimetolewa. Kwa hiyo safari hii ni tofauti na ule uchaguzi wa mwaka 2014 ambao tulikuwa tuna changamoto ya disbursement ya fedha kutoka serikali kuu. Kwa hiyo fedha zimekuja kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo hatutakuwa na excuses hapo. Lakini kuna matukio muhimu ambayo yanaendelea na ambayo yameshafanyika ukurasa wa 4 na wa 5, ikiwemo tangazo la majina ya mipaka ili kuonyesha maeneo ya utawala ambayo yatagombewa. Lakini tuna idadi ya wasimamizi wasaidizi na waandikishaji ambapo wasimamizi wasaidizi wako 1132 na waandikishaji 3958. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 6 tunaonyesha vifaa ambavyo tumepokea. Kuna vifaa ambavyo tumepokea ikiwemo madaftari ya orodha ya wapiga kura kwa maana ya miji midogo, vijiji na mitaa, ambapo madaftari hayo tulipata toshelevu kabisa, hakuna sehemu ambayo tulikosa daftari. Lakini pia tuna mashine 28 za kurudufu karatasi za wapiga kura. Katika mashine hizo zimeonyeshwa kwenye jedwali namba 6, ambapo ukiangalia H maana yake ni mashine ambazo ni heavy duty na N ni mashine ambazo za kawaida. Mkoa wa Mwanza ni kati ya mikoa ambayo imefanya vizuri. Awali makisio ambayo tulikuwa tumeyatumia ilikuwa ni kuandikisha watu 1,651,856. Lakini baada ya wenzetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI kuwasiliana na watu wa ofisi ya takwimu ambao ndio watu ambao wana kisheria wanatambulika, wanatakiwa kuandaa official statistics, takwimu rasmi. Kwa mkoa wa Mwanza lengo lilikuwa 1,404,000 na watu 78. Uandikishaji ulikuwa 1,340,266 kama ilivyoonekana, ambapo kimkoa mkoa wa Mwanza ulikuwa watatu, ukiwa wa kwanza ulikuwa mkoa wa Dar es Salaam, wa pili mkoa wa Pwani, ambao mkoa wa Dar es Salaam uliandikisha kwa asilimia 108, mkoa wa Pwani uliandikisha kwa asilimia 96. Baada ya kuwasiliana na wenzetu wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na ofisi ya Rais TAMISEMI, walituletea vyama takriban 14 ambavyo vinaweza kugombea nafasi mbalimbali za uchaguzi. Labda nitoe tu wito kwa wenzetu wa vyama vya siasa kwamba wakati tunaelekea uchaguzi ni vyema kuwa na uvumilivu wa kisiasa, utii wa sheria bila shuruti, ushiriki wa wadau, lakini pia wakati wadau wote wanashiriki kuwe kuna amani, kuna utulivu na uzalendo. Kwa chochote kinachofanyika usiangalie chama chako, angalia uzalendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwa sababu tuna wadau wote hapa ikiwa pamoja na vyama vya siasa, naomba tukumbushane jambo tu kwamba kuna vitendo ambavyo vimekatazwa kwa vyama vya siasa wakati wa kampeni na wakati wa uchaguzi. Vitendo hivyo ni rushwa. Tumeshakaa na wenzetu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, wamejipanga. Kwa hiyo naomba tu wanasiasa ambao mnashiriki kwenye uchaguzi muwe tayari kwa lolote, kwamba timu imeshajipanga. Lakini pia kuna vitendo ambavyo pia tunasisitiza visifanyike: kuteremsha bendera ya vyama vingine au kudhihaki, lakini pia kukutwa na silaha wakati wa kampeni, lakini kutoa lugha zisizokuwa na staha, uchochezi, ukabila, udini, hivyo vyote kwenye uchaguzi unaokuja ni vitu ambavyo vimekatazwa. Lakini kuunda pia vikosi vya ulinzi. Naomba niwakumbushe wenzetu wa vyama vya siasa, hakuna kitu kinaitwa Red Brigade, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo niwakumbushe makosa kama yasifanyike. Lakini pia ndio maana tuna NGO hapa tumezialika. Bwana Yasini wa Kivulini, utajiuliza kwa nini leo nimealikwa kwenye RCC. Tunajaribu kuwaambia ukitaka Kutoa elimu ya mpiga kura lazima upate kibali. Kuna NGO kipindi hichi tunapoelekea kwenye uchaguzi huwa zinajikita kutoa elimu ya mpiga kura bila kupata kibali kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kwa katibu mkuu au waziri mwenye dhamana mwenyewe. Kwa hiyo tunazishauri NGO ambazo tumezialika na wadau wengine, tunapoelekea uchaguzi usitoe elimu kama hauna kibali, na hata kuwa mwangalizi wa uchaguzi pia kuna taratibu zake. Lakini pia tunakumbusha pia kwamba endapo chama kitakiuka haya ambayo nilikuwa naelezea hapa, kuna adhabu zake ambayo ni makosa ya uchaguzi. Sio tu makosa ya uchaguzi, lakini pia chama, kuna kamati za maadili za halmashauri na kata. Endapo itatokea chama kitakiuka haya maadili ya uchaguzi, kinaweza kazuiwa kufanya kampeni. Lakini pia kuna makosa ya uchaguzi kama tulivyosema, mtu akipiga kura mara mbili au akisababisha watu wasipige kura, kuna kifungo cha mwaka mmoja, lakini pia kuna faini ya shilingi 300,000 au vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo niombe wadau wa vyama vya siasa kuzingatia maadili ya uchaguzi, lakini pia kuhakikisha kwamba wanafanya kampeni za amani na utulivu, ili mwisho wa siku tuchague viongozi ambao watatusaidia kupeleka mbele.
Wanaoshika mamlaka waliopewa kutupa fomu huwa wanakuwa na viburi, na sijui viburi wao wanavitoa wapi. Ndio maana tumekuwa na wasiwasi kwamba inawezekana wenzetu watendaji wana maelekezo mapema tu, hatujui kwa nini inakuwa hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe kwamba yatoke maelekezo mapya kwa mkuu wa mkoa, sababu yeye anasimamia kamati ya ulinzi na usalama, kwamba hawa wanaoshughulika kutoa fomu wasiendelee kuwakatalia watu. Na kuna baadhi ya maeneo kuna watu wameombwa kuwa na risiti za mchango wa mwenge uliopita. Sasa haya mambo yanaendaje? Tunaweza tukaenda kwenye uchaguzi wa namna. Ndio maana unaona vyama vilivyochukua ni vichache, vingine havijachukua, ni kwa sababu ya mikwamo hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tungeliomba hivi vikwazo viondoke.
Mheshimiwa, mimi napenda kusema hivi, kuna matatizo ya wanasheria kuingizwa kwenye usaidizi wa uchaguzi. Hii niliona kuanzia mwaka 2014. Mwanasheria wa wilaya alienda kijijini akakuta watu tumeweka, yeye akasema hawa sitaji, akawafuta tu hata bila msimamizi wao. Na leo vile vile wilaya ya Magu kuna mwanasheria alivyosimama pale kuanza kusema, badala ya kufuatilia zile sheria mbili zilizoko pale, akaanza kutuletea sheria zingine nyingi nyingi tu, mara ukifanya hivi vile na vile hivi na sheria. Nikamwambia bwana, sheria zako kaa nazo huko ofisini, tukiwa na shida tutakuja. Kwa hiyo wale mimi naomba waondolewe, ili tutakapokosea tuwatafute watusaidie kisheria, waondolewe kwenye uchaguzi huu, wabaki wale wanaotusimamia. Kama atasimamia mle akifanya kosa, nani atamshtaki?